Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa China Xi Jinping wanatajwa kwamba katika safari hii wanataka kutengeneza misingi ya utaratibu mpya wa ulimwengu huko Beijing. Rais wa Urusi Vladimir Putin atasafiri hadi Beijing wiki hii kuhudhuria sherehe za kuadhimisha miaka 80 ya ushindi katika vita vya pili vya dunia upande wa Asia. Kwa Uchina, ukumbusho ni zaidi ya ibada ya kihistoria. Inawakilisha kilele cha mapambano ya karne moja dhidi ya utawala wa kigeni, kuanzia vita vya Afyun vya katikati ya karne ya 19 hadi kushindwa kwa Japan mwaka 1945. Utambuzi wa hadharani wa Urusi wa mapambano hayo na dhabihu za watu wa China hubeba uzito mkubwa wa ishara kwa Beijing. Hata hivyo, safari hii, miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa katika ziara hii, sio tu ishara kuelekea historia, ni ishara ya umoja. Urusi na Uchina zinawasilisha ulimwengu wa maono ya pamoja ya zamani na ya siku zijazo. Kwa ulimwengu wa kusini, inasisitiza kwamba kuna njia mbadala ya enzi za magharibi. Kwa magharibi ni ukumbusho kwamba mbadala huu hauwezi kufutwa. Jaribio la utawala wa Trump la kutenganisha Moscow na Beijing limeshindikana na inaweza kuwa fursa ya mwisho ya Washington kuhifadhi ukuu wake kimataifa usiokuwa na shaka hadi sasa. Nafasi hiyo imepita sasa. Kufikia mwaka huu 2025, uratibu wa sera za nje za Urusi na China uko karibu zaidi kuliko wakati wowote katika nusu karne iliyopita, na ziara ya Beijing ya Putin inathibitisha ukweli huo. Miongoni mwa mambo muhimu ambayo wakati huu Urusi na China inataka kuyazingatia, kwanza ni kutazama juu ya vita huko nchini Ukraine. Vita nchini Ukraine bila shaka vitakuwa kitovu cha majadiliano ya Putin na Xi Jinping. China ina nia ya kuchukua jukumu kubwa zaidi katika kuunda suluhu, jukumu ambalo linalingana na maslahi ya Urusi. Makumi ya serikali za magharibi zimejiingiza kihisia na kisiasa katika msaada wa kila siku kwa Kiev. Na kutokana na hilo ni kwamba China imezingatia namna ambavyo hali ya uchumi wa dunia inazidi kushuka kutokana na vita hivi ambavyo kwa mujibu wa Urusi na China ni kwamba vinapewa nguvu na watu wa magharibi kutokana na namna ambavyo Ukraine inapata silaha kwa wingi, lakini ni mpango ambao pengine vita vingeisha kama kusingekuwa na utoaji wa silaha na kungekuwa na maelewano na mazungumzo. Moscow inatafutwa kuungwa mkono na umma kwa washirika wake wa BRICS zaidi ya China yote. Uzito wa Beijing katika biashara ya kimataifa unaipa zana za kupunguza mkao mkali wa EU. Na viongozi wa China wanaelewa kuwa mijadala ya leo kuhusu Ukraine sio tu eneo la Ulaya Mashariki, ni mazungumzo juu ya mpangilio wa ulimwengu unaoibuka. Agizo hilo halitakuwa shwari isipokuwa mataifa yote matatu yenye nguvu ya nyuklia, Urusi, China na Marekani, yatashiriki katika kuiunda. Rais wa Marekani Donald Trump katika siku za hivi karibuni alisema kwamba anahitaji kukutana na viongozi wote wawili, kwa maana Xi Jinping pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin. Huenda Putin akashiriki katika baadhi ya mikutano baada ya mkutano wa SCO ambao utafanyika huko nchini China. Lakini jambo muhimu lingine ni kwamba Urusi na China watazungumzia juu ya Baraza la Usalama lililosahaulika. Moscow na Beijing pia wanataka kuelekeza tena siasa za dunia kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo katika miaka hivi karibuni limepuuzwa na nchi za Magharibi. Msimamo wa pamoja wa Warusi na Wachina unaweza kurejesha umuhimu wa mwili na kutoa nanga ya taasisi kwa ulimwengu wa multipolar. Iwapo Marekani itachagua kujihusisha ni swala jengine. Wanapozungumzia multipolar, wanataka kuona kwamba watu wote ulimwenguni ama mataifa yote ulimwenguni yanahusishwa katika masuala yote ya kilimwengu, tofauti na ilivyo wakati huu ambapo nchi moja inaweza ikafanya maamuzi inavyotaka yenyewe. Mfano wa Marekani ambayo imekuwa na kura ya turufu ya kuzuia baadhi ya mambo. Kwa mfano, katika nyakati hizi mataifa mengi ulimwenguni yanataka kulitambua taifa la Palestina, lakini ni Marekani iliyokuwa na kura ya turufu ambayo imepanga kupinga hilo na hata kumzuia rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas. Ni mapema mno kusema kama mkutano wa kilele wa mamlaka tatu unaohusisha Urusi, Uchina na Marekani utaweza kuleta manufaa. Lakini wakati huu bado wachambuzi wa mambo wanaona kwamba Urusi pamoja na China wanaweza kuanzisha mfumo mpya wa utawala wa ulimwengu.
Ambapo baadaye inatajwa pengine Marekani inaweza ikahusishwa ama ikajihusisha yenyewe. Huko Beijing, Putin na Xi hakika watachunguza njia yao ya pamoja ya uwezekano huu. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi atahusika pia katika mkutano huu nchini China, na kuhusika kwake ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira kama mwanachama wa BRICS, lakini pia kutengeneza namna ya kuinua uchumi wake baada ya kuwekewa vikwazo na ushuru wa asilimia 50 na Marekani. Kadhalika, miongoni mwa jambo lingine ambalo wakati huu linatajwa ni namna ambavyo Urusi pamoja na China zinataka kutengeneza biashara kubwa na namna ya kuhakikisha wanaondokana na matumizi ya dola na namna ya kuiangusha dola. Hivyo basi ni India ambayo inahusishwa katika mikutano hii, lakini pia moja kati ya jambo zito ambalo linatajwa ni namna ambavyo wanataka kuangusha mfumo wa kitawala uliopo, mfumo ambao unaegemea upande mmoja, mfumo ambao wakati huu umeiwekea China na mataifa mengine ushuru mkubwa zaidi katika bidhaa, lakini pia kujadili njia bora ya kuweza kuepukana na ushuru wa Marekani. Kadhalika wanataka kujadili juu ya Eurasia kubwa. Zaidi ya migogoro ya mara kwa mara, viongozi watatoa muda kwa ajenda pana, ujenzi wa Eurasia kubwa. Mradi huu unategemea taasisi zinazoingiliana. Kwanza ni shirika la ushirikiano la Shanghai, Umoja wa Kiuchumi wa Eurasia na mpango wa ukanda wa barabara wa China. Kwa pamoja hutoa usanifu wa ushirikiano wa bara katika usalama na uchumi. Kwa mara ya kwanza katika vizazi, eneo hilo linalokuwa kwa kiasi zaidi duniani lina nafasi ya kuweka ajenda yake badala ya kukubali iliyoundwa na Washington au Brussels. Kazi hiyo mbeleni itahitaji mazungumzo ya kina katika miji mikuu yote miwili. Bado fursa ni ya kweli kuunda kielelezo cha ushirikiano wa kimataifa usiokuwa na mizizi katika utawala, bali katika usawa na kuheshimiana. Ikiwa maendeleo yataendelea baada ya miaka 8, maelezo ya Eurasia hii kubwa yanaweza kuwa imara. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo ambao pia wanaeleza juu ya suala hili. Historia haikumbukwi tu mjini Beijing wiki hii, lakini pia itaandikwa kwa wino wa Kirusi na Kichina. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.